Lakini kumbuka bado ni kipindi cha kwanza na wanaongoza magoli 2-0 na bado wana Musingu wanaendelea kujikakamua. Itakuwa mechi ambayo inafuata. Tegemea ilivyo, na tunaweza kurudi katika mechi hii kwa ajili ya second half. Maana second half itakuwa inaanza muda mfupi kutokea sasa. Musingu magoli 2, Mbale 0. Nikiangalia hapa comment section kabla ya kurudi mchezoni, naona hapa kuna Purity. Purity Mugoshi anasema first one, anasema Mbale kumbuka hii ni mechi babu kubwa ambayo imengojwa na mashabiki mbalimbali. Kumbuka sina kama kufanikiwa kufika hapa tutakuwa tunakuletea, na wakati ninapoenda pesi, hawa ni Mbale wanarudisha nyuma, bado safari ni ya mwana Mbale katikati ya kiwanja, wanapiga tikitaka, lakini mpira wa ikabu kuelekeza lango la jibu kwa kichwa, wanakuja kwa uzuri kwenye mstatili, inatulizwa. Cheza hawa ni wana Mbale, lakini yupo chini. Nikiwa kufika hapa Bungoma, kumbuka tuko ndani ya Sudi Stadium ambapo tunakuletea mechi hii kati ya mwana Mbale na Musingu. Hapo baadaye tutakuwa tukikuletea. Wanakuja kufanya shambulizi pale, rudisha chikicha, wanakuja tena Mbale, lakini mpira unatoka nje. Wanamtafuta huyu jezi nambari 3, badilisha juu juu kumtafuta mkara moja katikati ya kiwanja, anapiga kule nje. Wanakuja tena wana Musingu, Ashu cheza naye nani huyu jezi nambari 11, lakini alikuwa wamepata ikabu wana Mbale na Musingu. Chikicha nguvu mpya huyu anapiga kule, lakini inakatwa. Bado wanajibu kwa kichwa tena wana Musingu, inampata nani? Na Mbale anamuongoza mwana Kibabii goli 1 kwa yai, goli 1.
Unajua mabadiliko imepiga kidogo. Inasema uko na advantage.
Dakika ikiwa ni 59 alipiga mpira
Wakichapwa wamequalify. Si lazima uende na fomu zote.
dakika kule nene hatari, bado wanarudi tena wana Musingu, inaondolewa, wanakuja kuchukua mpira ule Shaban, lakini kiwanja wanauramba tule mpira kama asali, inaletwa jezi nambari 9 mgongoni, inabadilishwa kwenye kijisanduku, hatari kule, goalkeeper kitaka inaita, inaletwa kumtafuta huyu nani, beki huyu, inaletwa juu juu kwenye kijisanduku, lakini inakata. Bado hawa ni Musingu, hatari kule nje. Yupo chini mchezaji wa Mbale.